Mimi kama kuna country yenye siwezi support hata kidogo, Mr. Speaker, ni Islam inaitwa Uganda hii. Hii msitu inaitwa Uganda hii. Hii siwezi tetea hata kidogo, Mr. Speaker. Kwa sababu hata sijui Ruto anafanya nini na hii Uganda. William Samoei Ruto, enda nyang'anya Wakikuyu ushuru hapa. Sanya 10 million. Enda ununue Uganda yote.
General Muhoozi, mtoto wa Museveni, pia anafungua mdomo yake inanuka, ati anasema ati Wakenya wasikanyage Uganda, ati kwa sababu tumesema ati Museveni ako mgonjwa, Museveni ako India. Eh? Do you know, unajua watu wenye una address kweli? Unajua Wakenya ni watu wa gani? We naona ukiwekwa kwa sanduku su na utazikwa kama unaona, utakufa na utawekwa kwa sanduku na utaona. Utaona. Kenya sio watu wa kucheza nayo. Kenya bwana, tuko above you. Unafaa kucheza na Tanzania, Congo, Burundi. Unasema ati watu wetu washikwe wakuja Uganda na unajua wasichana wenu wako hapa. Watu wenu wako hapa Isili tunatumia. Wanafanya koroga tunalipa 30 bob per day. Eh? Halafu wewe unasema ati watu wa Kenya washikwe wakikuja Uganda. Unajua una joke na kina nani? Unajua una joke na kina nani? Wacha kuanzisha vita yenye hautawezana. Tulisema Museveni ni mgonjwa and it is in critical condition. Na amepelekwa India. Tukasema uende umchukue before amfanyie ile kitu. Sasa hiyo ndio kitu yenye unaweza tuambia ati tukikuja Uganda tunazikwa. Na nani amekwambia tunataka kuja Uganda? Sasa nini tunakuja kutafuta Uganda kama shilingi yetu ni 1 million ya huko Uganda?
Lakini Wakenya nao ni wachokozi. Tunavyozungumza, mtazamaji wangu, ikiwa wewe ni Muganda, ikiwa wewe ni Mkenya, unaelewa siku 4-5 zimepita, kumekuwa na uvumi ambao umeenea sana na watumiaji mitandao ya kijamii, si Facebook, si Twitter, kuhusiana na kifo cha rais wa Uganda, taifa jirani. Nazungumzia Yoweri Kaguta Museveni. Taarifa hizi baada ya kuenea, mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba alijitokeza na kukondem Wakenya haswa ambao walianzisha uvumi ule uliosambaa kote kote kwamba babake aliweza kuzirai au kucollapse na kupelekwa hospitalini. Wakenya wamereact na sasa naona kana kwamba kuna mvutano, kuna vita vya mitandao kati ya Wakenya na Waganda. Kenya wakisema Uganda ni taifa ndogo, Ruto unafaa uende uchukue milioni 10 ununue Uganda na ikue yetu. Kwa upande mwingine, the Ugandans are claiming or are suggesting and requesting Kenyans to stop spreading false rumors, false news about the death of their president, wakisema rais wao yupo mzima buheri wa afya. Kabla niendelee na video hii, na kuomba mtazamaji wangu uchukue sekunde yako moja upige subscription. Asante, turn on the notification bell of this channel, alafu you can give your view in the comment section. Let's listen to this Ugandan ambaye alikuwa anazungumza akiaddress wa Kenya akiwaomba akiwaambia, tafadhali nawaomba wa Kenya tuachaneni sisi, rais wetu yupo salama.
Please, Kenyans, leave our president alone. Kenyans, leave our president alone. This is my first time to do video in English. Me and English, we are not friends, but let me try to use what I have so that everyone can understand what I'm saying. Kenyans, you are there busy, spreading false information about our president. About our president, Yoweri Kaguta Museveni, that he is sick. Others are saying our president is dead, which is not true. Please, Kenyans, leave our president alone. Our president is still there, is running our country very well, is live and kicking. So, Kenyans, leave our president alone. You have your problems, We have our problems. So, you better mind your businesses. Leave our president alone. Our president is still there, still alive. He's busy campaigning. Eh? But I don't know where you get that information that our president is dead, our president is healed. Eh? Where do you get that information? False news. Where do you get it from? Our president is still there. Eh? Leave our president alone.
Lakini Wakenya ni wachokozi sana, na nadhani blunder ilianzia pale ambapo Yoweri Kaguta Museveni failed to attend the late Raila Odinga's burial in Bondo, licha ya kwamba marehemu mwenda zake Raila Odinga alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Yoweri Museveni. Uliona kipindi ambapo Rais Ruto, Museveni and Raila Odinga, they used to spend time together, lakini pindi tu alipofariki people were expecting Museveni akuje, hata hawakuwa na expect Mama Suluhu kwa sababu Odinga hakuwa na uhusiano mzuri sana Mama Suluhu wa Tanzania. So Kenyans had high expectations that Museveni will come to mourn the late Raila Odinga, but to their surprise he never showed up. Hapo ndipo lianza kueneza uvumi. By the way, hata mimi at the first time when I received the news I thought it was true. Lakini baadaye babake siku ya hapo kesho na naitwaje, Kainerugaba Muhoozi General, mtoto wake Yoweri Museveni, ndipo alijitokeza akasema babangu yupo mzima. Kwa hiyo Wakenya unajua ni wachokozi sana. Kwa hiyo akasema wale ambao wanahusika kusambaza taarifa za uongo kuhusiana na kifo cha babangu wataenda kuchukuliwa hatua za kisheria. Tunahakikisha kwamba security agencies za hapa Uganda zitashirikiana na zile za Kenya kuhakikisha wote ambao wamesambaza taarifa hizo potovu na kueneza uvumi kuhusiana na kifo cha babangu mzazi lazima watachukuliwa hatua za kisheria. Kama ni wewe uko Kenya, our security agencies from Uganda will coordinate with those in Kenya, DCI, and mtachukuliwa. Wakenya walijam jameni, wakasema we mtoto unajua sisi ni nani? So there have been that online criticism between Kenya and Uganda, causing some tension because Wakenya ni wachokozi na wanapenda mbwembwe tu, lakini unavyofahamu sasa hivi kule Uganda also wanaendelea kufanya kampeni kwa minajili ya uchaguzi ujao. Kwa hiyo ni kipindi ambapo siasa zimechacha, eh? Kuna political tension pale, and of course unavyoelewa siku zote lazima Yoweri Museveni naye atashinda. Unajua Museveni amekula chumvi, miaka yake imeenda. Sasa baada ya Museveni naye kusema online, there are some online idiots who are ambao wanasambaza taarifa kwamba yeye ni mgonjwa. Swala hilo pia liliwakera Wakenya na hivyo kufanya Wakenya kumshambulia katika mitandao ya kijamii. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, tutakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media.